Yes, mambo vipi Tanzania, naitwa Hope Tiger TZ. Hii ni Manara TV. Kila siku ya Jumatano na Ijumaa The Junction tupo hapa, mimi na Whitney Wanda, lakini leo ana excuse. Leo nipo na mtu mwingine makini kabisa anaitwa Pablo Almasi. Leo tutazungumza kuhusu event ya Manara. Manara kupitia peji yake ametangaza kwamba ana jambo lake, lakini hajaliweka wazi. Sasa sisi hapa tutajaribu kulizungumzia ili wewe upate picha halisi kwamba jambo hili liko vipi. Pablo Almasi, mambo vipi?
E bwana, mambo poa, mambo poa kweli kweli.
Wewe ni mmoja wa watu ambao mko kwenye ile timu ya maandalizi ya tukio hili, unaweza ukalizungumzia kwamba liko vipi?
Kwanza kabisa shukran sana kuwa hapa leo kwenye The Junction. It's my first time and I'm very happy to be part of this thing ambacho kinaruka live kupitia YouTube channel ya Manara TV. Directly ukienda kwenye issue ambayo ni Manara especially tayari ameshaanza kuiweka wazi kupitia Instagram page yake. Kama unafuatilia kwa undani Manara TV pamoja na page rasmi ya Manara mwenyewe, ana jambo kubwa, jambo mahususi kabisa ambalo hautoenda kulipata sehemu yoyote ile zaidi ya Manara TV. Yeah.
Tumeona kuna watu wengi sana, watu maarufu wamealikwa pale. Labda kwa mtu ambaye hajaona zile posters za watu ambao wamealikwa, unaweza kuwataja hapa haraka haraka kwamba ni nani na nani wamealikwa?
Of course, kwenye shughuli nzima ambayo itaenda kufanyika kesho, Manara ni brand kubwa sana, na kama unavyojua tukio lolote ambalo linamhusu Manara of course lazima liwahusishe ma celebrities wakubwa sana wanaotokea katika nchi hii ya Tanzania, wawe wachezaji, wawe wasanii, wanamuziki wowote. Na baadhi ya wasanii pamoja na watu wakubwa walioalikwa siku hiyo, atakuwepo kama mtu Marioo, atakuwepo siku hiyo ya kesho, atakuwepo mtu kama Hamisa Mobetto, atakuwepo Kajala. Ma celebrities ni wengi. Ukija kwenye upande wa mpira wa miguu, wachambuzi wa soka watakuwepo kama Dominic Salamba atakuwepo pale, atakuwepo Oscar Oscar. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ama ni jambo kubwa sana ambalo Watanzania sidhani kama mtajutia mkiamua kusubscribe mapema siku ya leo, mkiamua kutune on notification ya Manara TV ili uweze kuwa wa kwanza kabisa, maana tukio zima Hope Tiger, labda hujajua tu, tukio zima litaenda live siku hiyo ya kesho, live kabisa. Kwa hiyo Watanzania mnatakiwa kuwa aware kwamba kesho Manara ni jambo gani muhimu ambalo amelikusudia kulifikisha kwa Watanzania.
Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote ambayo watu watapata kuona hili tukio, yani lazima wa subscribe Manara TV.
It's only at Manara TV, nowhere else. Ingia katika YouTube channel yetu ya Manara TV, subscribe pale, basi utakuwa mtu wa kwanza kushuhudia tukio hili. Lakini kama unaona YouTube unachelewa, kwa sababu updates zinazidi kutolewa kuanzia juzi, jana, leo mpaka siku ya tukio, updates zote za shughuli nzima ambayo Manara ameiandaa siku ya kesho zinaendelea kutolewa. Kwa hiyo fika pale katika page ya Manara TV, fika katika page ya Manara mwenyewe Haji Sunday, utaweza kujua ni kitu gani hasa ambacho amekuandalia wasanii wote, kwa sababu orodha ni kubwa. Manara hajaishia kualika wasanii peke yao. Manara amealika viongozi, Manara amealika ndugu zake, Manara amealika marafiki zake, na kama unavyojua Manara ana marafiki wengi sana. Unataka kumuona Diamond Platnumz, unataka kumuona Kajala, unataka kumuona mtu kama Marioo, unafikiri utamuona wapi?
Na nadhani ni Manara hapo hapo, Manara TV.
Manara TV, nowhere else. Yani huwezi kumuona sehemu yoyote ile, na ni kitu kikubwa sana kwa sababu Manara TV imejitangaza katika sekta mbalimbali. Tupo kwenye michezo, tupo kwenye burudani, tupo kwenye tasnia mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo mtazamaji wa Manara TV hautojutia siku ya kesho. Ukiamua kuweka bando lako kuangalia matukio yote ambayo yatakuwa yanaruka katika channel ya Manara, basi hautojutia kwa sababu utafurahia kwa kila aina ya tukio ambalo utaliona siku ya kesho.
Okay, event inafanyikia wapi? Maana kuna watu wanajiuliza kwamba tumeona sawa, lakini itafanyikia wapi?
Kwanza kabisa event yetu itaenda kuanza rasmi kwenye majira ya saa 5 hivi maeneo ya Bahari Beach ndipo event ita take place. Eneo ni kubwa, Eneo ni zuri kabisa ambalo halitompa bugudhi kuanzia mtazamaji wa Manara TV na guest muhusika ambaye hatakuwepo siku hiyo. Yoyote atakayekuja pale, well, sidhani kama atajutia kwamba why did I waste my time being here. Hawezi kujutia. He will be very proud, she will be very proud, she will be very happy kwa sababu atafurahia kwanza mazingira ambayo atakutana nayo ambapo Manara ameandaa tukio hili, atafurahia huduma zote atazozipata pale, atafurahia pia kuona kila aina ya mtu ambaye ni miongoni mwa wahusika wa tukio hilo.
Okay, tueleze sasa mazingira halisi ya eneo lile yako vipi?
Mazingira ni mazuri, kuna upepo mzuri kabisa ambao hauwezi kukufanya kupata joto. Unajua huku kwetu bwana, huku maeneo ya Mabibo, maeneo ya Makumbusho pale, maeneo ya Manzese, joto ni kali. Unaweza ukaandaa shughuli ndugu yangu, kabla hujafika hata kwenye shughuli yenyewe usha sweat. Hasa sehemu kama Bahari Beach kule ni sehemu ambapo upepo upo wazi. Kwanza hauhitaji hata feni, japokuwa kuna maisi, kuna mafeni, lakini hauhitaji kwa sababu upepo unakuruhusu wewe kufanya mwili wako uwe very comfortable, kufurahia shughuli kuanzia asubuhi. Shughuli hii sio asubuhi peke yake, shughuli hii inaenda mpaka usiku. Yeah, umeona? Kwa hiyo tukio zima hili ni Manara pekee, Manara TV pekee ndio utalipata tukio hili, hauwezi kulipata sehemu nyingine yoyote.
Okay, kuhusu issue ya usalama, maana kuna watu wakubwa sana wamealikwa pale. Sasa usalama uko vipi? Yani unawahakikishia vipi sasa Watanzania?
As you talk about Manara, unaongelea kitu kikubwa sana katika nchi hii ya Tanzania. He is a brand ambassador. Manara ni brand. Manara ni kitu ambacho something very unique. Kwa hiyo unapoongelea swala la security, as we know, KS for Security wako pale kumdhamini Manara. Kwa hiyo kwa siku ya kesho, ili kupunguza bugza, umeona, kwa sababu ni watu ambao wanajiheshimu, ma celebrity wanaokuja kesho, viongozi wanaokuja kesho, wageni waalikwa wote ambao watakuwepo siku ya kesho ni watu wanaojiheshimu. Kwa hiyo eneo la ulinzi ama security itakuwepo pale ni kuhakikisha kwamba kila kitu ama mtu ajaelewa where should I stay, where should I go. Kwa hiyo direct atakuwa ama itakuwa inasaidia kurahisisha kila kitu to go on time.
Okay, kuna event nyingi sana zinafanyika hapa mjini. Nyewe mmejipanga vipi sasa kuwa tofauti na event nyingine?
First of all, watazamaji wa Manara TV, this is something new. It's our first time as Manara TV staff members kuandaa tukio kubwa kama hili. You won't see it anywhere. Hautaona kwenye TV nyingine yoyote. It will be going live at Manara TV. Kwa hiyo we have already prepared ourselves kwamba tunatakiwa kutoa kitu ambacho hakijazoeleka. Umeona, kama umezoea kukiona kwenye ma TV mengine kwamba mbona hiki kinaenda hivi, mbona hiki kinaenda hivi, it's not at Manara TV. We were well prepared, tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba unapomuona mtu kama ni Hamisa kapita, yani Hamisa Mobetto ulizoea kumuona kwenye TV zingine ni tofauti na Hamisa Mobetto ambaye utaenda kumuona kupitia Manara TV. Diamond Platnumz ataposhika mic, atapopata nafasi ya kutoa neno, sio Diamond Platnumz uliozoea kumuona kwenye TV zingine. Kwa hiyo mashabiki, wafuatiliaji na wapenzi wa Manara TV wenyewe watajionea, wenyewe watakuwa mashahidi na matukio yote kabisa. Yaani tumejiandaa kutoa kitu ambacho hakijazoeleka, something ambacho it's very different, a new thing ambacho kitaenda kutokea kesho. I think they will be happy. They will be very happy kwa sababu hawatojutia kupoteza bando lao. And of course I know people really love Manara. People, they adore him. Watu wanamfuatilia, watu wanapenda kujua Manara leo kafanya nini, Manara leo kaongea nini, what has he done so far, umeona? Kwa hiyo sidhani kama watajutia like let me take my money ni buy some megabytes, ninunue GB zangu za kutosha, ninunue MB zangu za kutosha, afu nidumbukie zangu YouTube channel kule nimfuatilie Manara. I don't think kwamba ata regret.
Bana, hapa tunapozungumza ni kwamba event ni kesho. Yani sio kwamba tunazungumza kitu ambacho kipo wiki mbili zijazo, hapana, ni kesho. Pablo Almas, una chochote cha kumalizia?
Jambo la kwanza kabisa, usikubali kupitwa na siku ya kesho. Fanya shughuli zako zote. I know kuna a lot of things like ukija kwenye sports Simba anacheza, ukija kwenye sports Ulaya wanacheza, yani kuna matamthilia, kuna manini, lakini tushakwambia kwamba what is it's real going on tomorrow.
It's from like saa 5 asubuhi mpaka usiku. Ni muda ambao hautokuchosha we mwenyewe mtazamaji. Unaposhika simu yako saa 5 ni weekend first of all. Watu wengi wamepumzika majumbani. Saa 5 unaishika simu yako, umeweka bando lako. It's like what's it's really going on. Unashika simu unadumbukia zako Instagram, what's really going on, unadumbukia zako YouTube. Kwa hiyo neno langu la mwisho kwa wafuatiliaji ama wahusika na wapenzi wote ambao watakuwepo siku ya kesho bwana, ni siku adhimu kabisa, kwa sababu unataka kujua staff members wote wa Manara watavaa vipi. Kuna mtu kama Mkeyenge pale, ndugu yangu, labda umeshamzoea kumwona Mkeyenge kapiga majinsi yake fulani hivi ya ajabu ajabu. Umeona watu wa sports wanakuwa vitu fulani. Abu sijui kavaa nini, Hope Tiger umevaa nini, Pablo nimevaa nini, Robi Sister amesababisha nini kuonekana, watu wote tumetupia. Utaona kesho tofauti wa Manara TV wanapokuwa live, utaona kesho utofauti wa Manara TV wanaporusha matangazo na TV zingine.
Okay, shukran sana, hatuna tena la ziada. Naitwa Hope Tiger TZ, nilikuwa na Pablo Almasi. Yes, mtangazaji kutoka Manara TV, lakini pia ni moja ya watu ambao wako kwenye timu ile ya maandalizi. Umeona bana, kwa hiyo amekueleza kila kitu hapo kuhusiana na event hii. Usikose kama bado hujajiunga na Manara TV, huja subscribe kabisa, basi fanya hivyo, nenda pale subscribe, turn on post notification ili kila kitu ambacho kitakuwa kinapostiwa hapo ukione.